Sikia nikwambie, ole wako ongee ama ole wako seme. Hiki bwana chako leo nataka nikionyeshe kazi. Ondoka, ingia ndani.
Baby. Ah, toto hilo. Wow, my baby. Ah, leo ananukia marashi mazuri. Afu mbona kama vile bonge. Ah, siku hizi baby unakuwa una manyama nyama fulani hivi. Mchumba wewe, abuji buji. Unajua baby, mimi nakupenda sana.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Na ndio maana kila siku nikija hapa unanipakulia manyama fulani hivi. Vitu ambavyo navipata kwako ni tofauti na mumeo havipati hivyo vitu.
Kaka.
Umesikia baby? Sasa mbona nafanya hivi basi? Mimi sijakuzoea hivi, mimi nishakuzoea nikija hapa unakuwa una enjoy, unanisemesha vizuri, unanipetipeti, unachukua kale kanini kale kakupepea kampepeo ka hivi fwa fwa fwa, unanipepea, unaniwao jamani, kamunasa kwa nini leo unakuwa hivyo baby?
Wewe wacha wewe. Wewe.
Bana, mimi sijakuzoea hivyo. Alafu na katoto aka kanaonekana kama kana tabia za umbea umbea kwa sababu kanacheka cheka tu. Yaani nikifika anko wake kanakuwa ananicheka. Umesikia baby?
Hizo.
Umeona? Kanacheka. Anko wake nimefika hapa ndani ya mjengo kanacheka. Akanishakambia mimi nitakuwa nakaletea pipi kila siku. Umeona?
Utakufa.
Big Bomb, mimi chocolate, sijui manini yale majuisi yale ya Azam yale ya nani yale manene manene mabonge. Nakaletea katoto. Kweli baba yake kweli ana pesa. Ndio, lakini vitu vichache kama hivi nahisi ni ngumu sana kumletea huyu ile mjambo baba yake yule mshenzi mshenzi sana. Ana tabia za kishamba kishamba sana baby. Sasa nisikilize. Ngoja kwanza nikakakochi ili siku nyingine anapokuja anko wake ndani ya mjengo. Yaani kasiwe kanafanyaje? Kana tabia za umbea umbea. Narudi. Nisikilizie hapa. Sasa nisikilize wewe mtoto. Tuanze sasa kuongea kiutu uzima. Una miaka mingapi?
12.
Ah, 12. Kumbe wewe ni mtu mzima kabisa, unaelewa kitu ambacho kinaendelea. Sasa nisikilize. Unaitwa nani kwanza?
Eh.
Angel, Angel Kiingereza. Kiswahili?
Malaika.
Malaika. Safi sana. Sasa nisikilize kwa makini. Yaani siku zote malaika sio ni wambea wambea, sio ni watu wa midomo midomo. Ah, usinicheke, usinicheke. Sio kwamba nakudanganya. Yaani ni jinsi ambavyo waga wanavyotumwa na Mwenyezi Mungu kuja kufanya mambo yao au mambo ya Mwenyezi Mungu, ndio vile jinsi ambavyo inatakiwa wewe uwepo. Ukitumwa na mimi safi, ukitumwa na mama yako safi. Unanicheka. Sasa wewe ni unaonekana ni mbea mbea sana sasa wewe. Nisikilize kwa makini. Yaani kula nyama nyamaza. Ukiniona mimi hapa umemwona anko. Akitoka baba yako naingia anko. Baba yako naingia anko. Yaani kama kamchezo fulani umeona? Ona akili wewe, ona akili.
Wewe wacha wewe. Wewe.
Sasa usicheke sana. Maana unavyocheka hivyo mimi sitokuamini. Na maana kwamba wewe sio kukupa siri sasa. Baby, aka sio kukupa siri aka. Ndio maana nilikwambia kapeleke kwa bibi yake. Eh? Kwa unaniona mimi bwabu. Utaki pipi hapo? Aha, sasa nisikilize. Pipi, Big Bomb, chokoleti, kila kitu we ni vyako. Yaani ufalme wa pipi kila kitu. Hapa najichosha hapa. Aka kupeleka bibi yake. Ngoja baby tuje tufanye mambo yetu kwanza aka. Tukafukuze tu. Nilishaka kochi sasa. Baada ya mwisho wa siku hapa ni kwenda kujimwemwe. Wewe mwenyewe unajua unanipaga zaidi ya mume wako na jinsi ambavyo unavyompa.
Kaka, Liza kimbia!
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Kwa hiyo tuendelea wote.
Kufa mbari ya
Kimbia!
Kufa mbali punda milia.
manji.
Kimbia utakufa.
Kwani wewe nani?
Utakufa yuri, utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Mdogo wake au?
Chini.
Nenda nyumbani.
Utaenda. Utaenda kwa chini.
Nenda nyumbani kulima.
Utaenda. Unapenda comedy? Unapenda comedy?
Ah, sio vitu vyangu.
Mimi niko serious sana hapo, utanichekesha mpaka nataka nicheke mpaka wewe sogea huku unaenda.
Sasa naomba tutusameheane, sisi ni wanaume wenzio. Mimi mwanaume mwenzio.
Umenishika shika.
Brother bwana.
Umenishika shika. Kwa hiyo wewe njoo. Kwa hiyo mke wangu, huyu ndo mwanaume ambaye unampaga vitu vyote ambavyo mimi hujawahi kunipa. Maufundi, Marojorojo,
Danganya. Akadanganya kweli tena kadanganya. Kadanganya kaka muongo huyu mume wangu mjui.
Masaptasapta.
Lakini huyu muongo kaka, afu kaka mbea au mtaa wote huu anamjua ni mbea afu kaka.
Samehe 7 mara 70.
Kwa hiyo kaja hapa kufanya nini?
Huyu kaja kuchukua umbea upeleke huko nje na hivi kakutumia vibe tutatangaza.
Wewe wacha wewe.
Kwa hiyo mnafanya uchafu wenu na mwanangu huko anaona, si ndio?
Angel, lakini si waga utuone mwanangu. Ala.
Kwa kumbe huwa mnafanya.
Hey, yaani
Kidume. Sasa leo nitakuonesha kazi. Lazima nikuoneshe. Hapa hatoki mtu. Ni kama kwa Mkapa, hatoki mtu. Hatoki?
Ah, wewe.
Sawa, sasa sikiliza. Wewe subiri hapa. Subiri hapa. Ole wako kuingia ndani. Naenda kuanza na yeye. Wewe nitakurudia. Na huwezi kunikimbia unajua. Kwenu nimetoa mali na nimelipa kila kitu. Popote utapokwenda nitakufuata. Tulia hapa.
Mama, mbona nko kaingia huko? Alafu baba akamfuata.
Mtoto mbea kweli wewe. Sasa nisikize, kwanza leo ndani utakaa peke yako. Ujifunze kuishi na watu. Anayekuja ni mama yako, utakoma.